Hospitali, lakini sikubahatika kufanyiwa upasuaji. Nilijifungua tena kwa njia ya kawaida. Baada ya kujifungua njia ya kawaida nilichanika tena sana, kwa sababu mara ya kwanza tayari nilikuwa nishatibiwa, haikutakiwa nizae kawaida. Kwa hiyo nilichanika sana, fistula ikarudi tena mwaka 2018 mwezi wa 4. Baada ya hapo, baada ya fistula kurudi, mume wangu ndipo alipoanza kubadilika. Mwanaume alikuwa ni mkali kwangu, alikuwa akirudi nyumbani muda mwingine amenuna, hata ukimuongelesha ukimuuliza kitu mnaanza kugombana, mara alikuwa ananipiga, muda mwingine alikuwa akiondoka aniachia hata hela ya kula. Manyanyaso yalizidi. Alikuwa ananikashifu, anaongea maneno ambayo hayatakiwi kuambiwa binadamu wa kawaida. Baada ya hapo nilivumilia sana, lakini baadaye nilishindwa, nikaamua kuondoka na watoto wangu. Nilikuwa na watoto wawili, mtoto wangu wa kwanza ilikuwa bahati mbaya, watoto ambao kwa wako wawili. Nikaondoka nikarudi Kigoma nyumbani kwetu. Baada ya kurudi nyumbani kwetu nilienda kituo cha afya. Baada ya hapo dokta akaniambia niende Maweni. Nilivyoenda Maweni ndio wakaongea na madokta kutoka CCBRT. Walivyoongea madokta kutoka CCBRT wakatuma nauli, nikasafirishwa kwenda kutibiwa. Kwa hiyo nilipofika pale nilipokelewa tu vizuri na madokta pale, walinifanyia upasuaji, nilipona. Baada ya hapo nikaruhusiwa tena kurudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ndio nikapigiwa tena.